This is what happened, okay? Sasa jana tukafika mazishi vizuri, tukafika kwa matanga, sawa. Jennifer wakaanza kuvurugana, ule msichana mwingine anatoshana hivi. There was a girl alikuwa anatoshana hivi hivi, anaitwa Dalvin, sijui Dalvin Gunga, sijui nani. Nimesikia ni dem ya chicha, nimesikia tu, sija confirm. Juu that was the first time kumuona, mimi simjui. Dalvin, tafadhali tu man, tuko kwa wageni, tafadhali, tafadhali.
Lakini hapa ni kwa mazishi.
Sasa ananianza Aya, sasa tunaenda aje?
Wachana na si utulie. Ya wangu chando jogi.
Gichwanya.
Gidwa gore gi Jennifer.
Tunaenda aje?
Ne wachango.
Mimi sijui naulizana nini.
Amenipita na madharau, wewe ndio unanitusingi TikTok, asipo jaini.
Na si utulie basi.
Jennifer anakuanga hivyo, unampea kofi ngapi? Analala. Mi ningempiga.
After hapa anikujie.
Wallahi mbele ya Mungu mi haezi ni.
After hapa anikujie. Si amesema anataka vita.
Unampiga kofi ngapi hivi mpaka analala chini?
Eh.
Mi ujinga, Jennifer haezi nileteanga ujinga juu mi naweza mkanyaga.
Acha nidhani nitamtetemekea.
Kuna ujinga. Anakuja kuanza vita hapa nini? Tunaweza mpiga mpaka tutoe hiyo wig. Hakuna ujinga gani huyo? Watu wamekuja matanga na yeye amekuja tunatusiana. Hapa ni matusi ama nini?
Cindy ako kwa mood ya kukanyaga.
Aliniona usiku.
Mi naweza mtandika. Juu ako na ujinga, anatembea na mtu ako na pesa na hana akili.
Cindy ako kwa mood ya
Akili yake iko kwa Jennifer no watu no pade.
Tafadhali, chorea tu.
Watu wamekuja matanga na yeye anataka vita.
Tafadhali. Ya, tafadhali Belo.
By the way, hapa tumekuja vita like kama mtu amekukosea unamngoja huko nje.
Si mchoree tu, mchoree hii maneno, sawa.
Si ndio?
Eh, anachokoza huu dem, anaambia huu dem ati wewe ndio unanitusingi TikTok.
Angeningojea.
Sasa si mtulie basi, tuko kwa wageni man.
Mimi sina maisha.
Kutusi hata Cindy ananitusingi, Kolo ananitusingi.
Eh, TikTok ni kutusiana, watu wakifika wakikutana ni hivyo. Ya tuko hapa
Kutusi hata Cindy ananitusingi.
Sasa Jennifer pia ameongea.
kusupport Collins
Mimi
na anatembea na mtu ako na pesa na akili yake ameweka wapi?
Acha tu azungushe mdomo. Mimi ni Mluya. Kama mwili inamdanganya.
Mi ningemtia kofi ngapi mpaka ametulia. Mi ananijua, hawezi nichezea.
Nitamgonga mpaka akienda kupaka mkorogo aishi. Na anitafute after hapa. Juu mimi nitamtafuta.
Amebebwa na Mercedes Benz na bado ana react kama mtoto mdogo.
Mimi nitamtafuta after hapa. Lazima
A few moments later.
Anafikiria mimi anaweza nipiga juu ni mnono.
Aki jiji mnapenda vita za upuzi.
Tamsambaratisha ashangae mimi.
Lazima ingeno biro kata oluonga ni malaya ni, oluongo ga ni malaya.
Na sasa hivi ameita nani malaya?
Ah, Sevia.
Ah, nowuoyo gi ng'awa?
Uliza Sevia Kolo.
Nowuoyo gi ng'a?
Kolo uliza Sevia.
Ah.
Uliza Sevia Kolo.
Aki
Uliza soft, uliza soft Sevia.
Cindy, what are you doing now?
Jennifer enda home. Hizi ni nini?
Ah, tulieni tu, msipigane hapa.
Hakuna mtu naenda. Anakuja kuniita malaya nikistream live.
Nime Sevia tulikuwa na wewe.
Unaniita nani malaya?
Tulikuwa na wewe Sevia.
Support mpaka muone.
Eh.
Nimeambia nani? Nilikuwa naongea nani?
But hapa na hujamchokoza. Mimi nimekuchokoza.
Nimeongea nani?
Mimi nimekuchokoza by the way.
Nani ananiuliza?
Eh.
Ananiuliza nini?
Msipigane hapa walai. Tuko matanga.
Ananiuliza nini ndo nauliza?
Hebu chukua hii maembe ya si ya nani?
Eh? Ngoja nichukue vitu zangu.
Hawa kuna people la unajua walianza kusumbuana wakiingia hapa.
Ah, ngoja. Acha nichukue vitu zangu. Si alikuwa anataka vita.
Wuok ni luonga ni malaya. Oluongo ng'a ni malaya?
Hala?
Bibi hebu kola ba.
Oluonga kae ni malaya. Kata
Wakavurugana hapo. Una video sijui TikTok trends amepost. Vita iko ya Cindy na Jennifer. Sijui Dalvin ama Davin sijui nini. Sawa? So wakavurugana.
Lakini hapa ni kwa
Guys, mimi na explain pande ya vita. Si explain anything ya matanga. Vita tu. Usikii? Mimi nikaona hao wamevurugana sana. Sana bwana, walivurugana karibu 1 hour. Walivurugana karibu 1 hour. Hii mrudishie atavaa, kuna baridi. Sawa. Zitoe tu zote. Wakavurugana. Wakavurugana. Hey. Nikaingia nikasema ndio tumefika kwa boma, msipigane. That is Jennifer na huyo Dalvin. Sijui Dalvin ni nani, namsikia tu TikTok. Sawa, wakavurugana, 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 wakavurugana. Mimi nikasema waache, wakaacha. Nilituma watu wengi wamuongeleshe sana because ule dem alikuwa na huyo Dalvin alikuwa anataka kupiga Jennifer.
Cindy ako kwa mood ya kukanyaga.
Huyo ndio alikuwa anakunja mpaka ngumi na makucha zimefika hapa. Nikasema wewe Utapigwa na venye nikadonyele. Watu wakamuokoa. Si tukaenda matanga tukazika tukamaliza. Sasa time ya kurudi.
By the way, hapa tumekuja vita like kama mtu amekukosea unamungoja huko nje.
Sawa. Time ya kurudi. Ah, si kwa referee, time ya Dalvin. Nilikuwa referee time ya nani? Nilikuwanga referee time ya Cindy. Sawa.
Kutusi hata Ananitusingi, Kola ananitusingi, tunatusiananga.
I will tell you why. Sasa
Watu wakifika wakikutana ni hivyo. Ya tuko hapa kusupport Collins.
Omondi the goat himself, ignore the names. Coming from a Kikuyu, we are proud of you. That was a clean, respectable send-off. We don't do all that extra just to impress people. We'd rather keep it chill and meaningful and save a coin or two. I know. At the end of the day, the dead will not wake up. So it is better to show love and give people their flowers while they are still there. Thank you so much. Thank you so much. These are my good supporters, guys. Wacha nimwambie we thank you so much. Sasa time ya kurudi, tukiwa katikati ya matanga, Cindy. Watu wote walikuwa wameshaenda by the way. Hii vita ya Cindy na Jennifer ni mimi ndio nilikuwa nimebaki. Mimi, Jennifer, nilikuwa na Anabenta nyuma kabisa. So Jennifer alikuwa mbele hapo na Francis Xavier. Mimi na Anabenta tuko nyuma, Cindy alikuwa mbele kwa gari yake. Sawa. Na huyo PA wangu, huyo mwenye alikuwa ana spread vita alikuwa PA wangu. Is my PA, not that PA nafikiria.
Ananiuliza nini?
Okay? Ni PA mtanga tu PA.
Unaita nani malaya? Nilikuwa naongea nani?
Sasa sisi ndio tulikuwa tumebaki nyuma.
Nilikuwa naongea nani?
Sawa. Sasa kubaki nyuma,
Nilikuwa naongea na yeye.
mimi nikasikia na mdomo yangu. Sawa? Nilisikia na mdomo yangu Cindy akisema, Jennifer akisema the word malaya, sijui alisema aje, but malaya was mentioned.
Ona huyu. Nana huyu.
Sijui kuna tu mapahali malaya was mentioned. Mimi sijui nini ilifanyika. But kwa hiyo vita yote, kabla vita ianze, nilisikia na mdomo kuna pahali malaya was mentioned. Sijui how it came through, but kwa hewa nilisikia malaya. Sawa? Sijui nini, mimi sijui. Kwa hewa tu nilisikia malaya. Ai, sijui nini ilifanyika. Sasa nikaona hali ya anga imechange. Cindy ametoka kwa gari yake akikuja hivi penye tuko. Nikaambia Ana, watch. Nilimwambia tu watch. The next thing I saw ni Cindy akibingirika. Ile ilikuwa aibu. Ile ilikuwa aibu jameni. Ai jameni. Jameni yake nilimsikililia uchungu. So mimi sijui. The next thing I saw ni Cindy akivurugu. Nilisikia tu. Hi son. High five daddy. Guys, how is he? High five daddy. Love you. Bas. Huyu ashaenda, ashamaliza shughuli, amekuja kucheck daddy anaendelea aje. Sasa tulia, tulieni guys. You see me ni no explain what happened. I love you son, okay? Mwah. Love you baba. Umekula? Mwah. Bye. Sasa wacheni sio za njaa kwanza. Sasa mimi venye niliona Cindy anakuja hivi, nikaambia Anabenta watch. Watch something here. Niliambia Anabenta watch something here. Cindy alikuja kijidash. What is malaya? Whatever. Nani malaya? Nani malaya? Huh? Nani malaya? Nani malaya? Nikauliza kwani nani ameitwa malaya kati ya huyu na huyu? Eh? Mtu ameitwa malaya ndiye anabingirika tena. Nikashindwa kwani hapa mambo inaenda aje? Guys, nataka kukaa hivi. Hold on guys, nataka kukaa against the light. Ndio niwache kuwachoma na light.
Simu inachaja haitafika. Hivi sasa iko sawa kidogo, si ndio? Nisiwachome na light. Hivi siko sawa kidogo? Si hivyo iko sawa? Nilikuwa nawachoma na light ya huko. Hivyo iko sawa? That light ilikuwa inawapiga hivi. Sasa mimi siko najua, umejua nauliza na Benta, kwani hapa nani ameitwa malaya juu? Mimi nadhani ukinitusi wewe ndio unafaa ubingirike. Hapa nani anabingirika? Umejua kuna kitu siko naelewa. Hapa nani alikuwa anabingirika? Mtu ameitwa malaya ama mtu ametusiwa? Nikauliza Jennifer, kwani nani anabingirika tena? Kumeenda aje? Guys, guess what? Cindy alikuja akiwa amesaa kaa hivi. Nani anaitwa malaya? Nani anaitwa malaya? Nani malaya? Nani malaya? Alafu alikuwa na wig yenye imewekwa na super glue hapa. Yenyewe super glue ishikangi kitu kumbe. Super glue ishikangi kitu. Alikuwa na wig imewekwa super glue hapa. Round. Kumbe super glue siku hizi ishiki vitu. Niliona Mumeru. Niliona Mumeru imeshika hivi wig. Niliona Mumeru ameshika wig akabingirika ya kwanza. Cindy akashika wig ya Mumeru. Akaweka kando. Sasa uzuri ya Mumeru ni mkora. Mumeru anajua kuvaa wig na ile kitu ya inaitwa bonnet, ile kitu ya unavaa kwanza ndio unavaa wig. Inaitwaje? Ha? Ha? Ile kitu ya kuvaa wig inaitwaje? Ile unavaa kwanza ndio unavaa wig. Inaitwaje? Hiyo gunia au kaduruari. Unaona kale kaduruari yenye unavaa ndio unavaa wig, hiyo duruari. Sasa inaitwa wig cap. Thank you ladies, my ladies. Mumeru alikuwa na wig cap. Ai, mimi nashindwa kwani Mumeru kuna nguvu aje? Akashika Cindy hivi. Nikasikia Cindy akipiga duru moja safi, nikasema hii imeenda. Akambingirisha hivi akampeleka, mimi Mumeru kuna nguvu. Akabingirisha hivi. Nikasikia baf. Nikamwambia Sevia, Sevia, angalia kama uko hai. Bora kama uko hai. Eh? Niliambia Sevia saa hizo na Benta alikuwa damu imeshamwagika kwa long yake, sijui damu ilitoka wapi. Because hata hana hako akaribia sana. Hiyo damu ndio sijui ilifikia na Benta aje. You know, that is why I tell people when people are fighting, stay away. Hiyo damu ilifikia na Benta kwa nguo, sikuelewa. Sikuelewa. Kuna venye I don't know what happened. Ilimfikiria aje kwa nguo yake na Benta. Hata na Benta amepost. Sasa ai, mimi nasikia nilikuwa nasikia hivi, nilikuwa nasikia, wacha niwekee background, nilikuwa nasikia. Wacha niwekee background. Nilikuwa nasikia hivi. Nilikuwa nasikia hivi. Nilikuwa nasikia hivyo guys. Nilikuwa nasikia hivyo. Mimi nilisikia tu weka mawe. Ai, nikashindwa. Hii nikashindwa, hii ni gani? Weka mawe aje? Ai. Ha? Ah. Ah. Ah, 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 ah. Ah. Ah, ah, oh. Mm. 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 Sasa Hii ni mwetete. Sasa eh? Sikuwa mimi sikuwa najua nini inaendelea. Kumbe hawa ni kama wamekuwa na vurugu, wamekuwa wakitafutana.
Hawa wamekuwa wakitafutana na Jennifer was clever. Jennifer alikuwa anajua wakati Cindy hajakula ni kibogoyo. Sawa. Sasa wacha nikwambie mbona ni record hiyo vita. Mseme true or false. Wacha niwaambie mbona ni record hiyo vita. Sawa, mbona sikusaidia. I have two reasons. One, my mother used to tell me when I was growing up, Kolo, vita yoyote ya wanawake usiwahi ingililia. Okay? No, I have three reasons. Vita yoyote ya wanawake usiwahi ingililia. Number two, listen to this. Ukienda kuingilia vita ya mtu, let us assume nilikuwa na waseparatisha, si vita inaseparatisha yangu hivi, nisukume Cindy by mistake ama Jennifer by mistake agonge kichwa kwa hizo mawe hapo. Tuongee ukweli, nisukume tu moja by mistake, mwache nisukume by mistake agonge kichwa kwa mawe aage dunia, si ningeandikiwa murder case? Ukweli ama uongo? Ukweli ama uongo? Ningeandikiwa murder case. Nimeona kesi ilikuwa Citizen TV the other day. Okay? Kesi ilikuwa Citizen TV where mtu alienda kuseparate vita, akasukuma huyu jamaa akaanguka, akaanguka kwa power saw. Sijui kama mnajua ile kesi ya Citizen TV. Huyu jamaa alifungwa na murder the year 2021. Alienda, kuna mtu alienda kukata miti kwa shamba yake. Sawa sawa, wacha niweke kitu hivi. Mtu alienda kukata miti kwa shamba yake, mwenye shamba na mkataji miti wakakuja wakafanya nini? Wakapigana. Jirani akaenda kuwa separate wakipigana. Huyo jirani power saw ilikuwa on juu ilikuwa vita. Power saw ilikuwa on na guruma imewekwa chini. Huyo jamaa akasukuma mmoja by mistake akaangukia power saw ikamkata hapa. The backbone yote. Jamaa alikufa. Tell me why huyu jamaa aliwekewa nini? Huyu jamaa aliwekewa murder. So under any circumstance watu wakipigana ondokeanga. Record tu, wakienda kupelekana kotini, wapea evidence wakipigana, court analyze. When people are fighting, ukiingia katikati unaweza guza tu mtu by mistake, kumbe ule ashampiga sana. Wametoka hapa, umetoka hapa, umpige tu makofi kidogo, ikiwa wewe ndio umemuua. Sawa? So always be very very careful. That is why sikuingilia vita yao. Alafu hawa watu, sawa, hawa watu wamekuwa wakidharauliana for long, wamedharauliana for long. Sasa mimi nilikuwa nimewaambia, mimi kama Omondi the goat, mimi sio mbuzi yao, mimi ni the goat. Wapigane ya wapigane hadi wauane, nibaki na gifter. Sitabaki na gifter zao. Heshima idumu, heshima itadumu. Nilisema wapigane, nibaki na gifter, wauane. Mimi nilikuwa nataka wapigane mpaka wote waishiwe nguvu, niende kaa ni mwanyonga nyonga haraka haraka. Si ndio? Nibaki na gifters. Ya, hata mimi nataka gifter. Shida ilikuwa moja, eh? Cindy alibingirishwa vibaya sana. I did not like it. Yaani umewahi gunia imejaa makaa alafu sukumi hivi kwa mteremko. Venyewe inasimama. Sawa? Yeah. So mimi sikupenda venye Cindy alisukumwa. Jennifer, that was lethal. Ungekuwa na msumari ama mawe kubwa, Cindy angekuwa. Sawa? Haya. Jennifer naye alipasuliwa mdomo. Jana usiku alifungua kamera kweli? Jana usiku Jennifer alifungua kamera. Alifungua kamera. Mliona hapa? Hapa sijui damu ilitoka. Kuna mtu alibleed na wakaficha. Kuna mtu alibleed na walificha because damu ilikuwa mingi sana. Hata nywele ya Jennifer yote ilikuwa damu. Oh, aliweka filter. Oh, filter naye itatoa, filter naye itatoa filter, hata pimple inaficha. Kuna mtu hata anapenda alikuwa anashindwa damu ilikuwa inatoka wapi? Kucha.
Kuna mtu kucha yake ilitoka. Hii kucha ni uchungu bwana. Kuna mtu damu ilikuwa kwa nywele ya Jennifer hapa yote na mdomo yake hapa ilikuwa na bleed hapa. Hapa ilikuwa inatoa damu mingi, ile damu ya clot. Na Cindy naye Cindy pole yake. Cindy, I'm sorry. I wish I could have helped, lakini when two elephants are fighting, rabbits stay aside. Yeah. When two elephants are fighting, mimi kama rabbit I stay aside. Okay? But hiyo ilikuwa aibu. Hakuna kitu imetrend. Video ya Nabente ya Facebook iko na over 2 million views kwa hiyo vita. Video ya Nabente ya Facebook, Hana Waithira, video yake iko na 2 million views kwa hiyo vita. Hakuna kitu imetrend kuliko hiyo. Hakuna. Hakuna. Hiyo video imetrend kuliko kile kitu. Sawa? Sana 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 sana. Sana. Video yangu nilipost jana iko na 7000 shares. Okay? Hata Twitter iko. So mimi I have no problem, but it is what it is. Hiyo ni pesa, ni pesa sana, ni pesa. Imefika 3.1. Oh. Imefika 3.1 million views. Hiyo ni a lot of money. So hata Instagram imetrend. Yeah, so mimi au singewatoanisha guys, okay? Singewatoanisha. Wangerarua suti ya pesa mingi. Unaona ile koti yangu? You saw that one? You saw that one? Huh? You saw that one? Does it look like zile vitu Malisafi na Don Gray wanavanga? You saw it? Wangerarua hiyo koti? Wangerarua koti yangu? Did you see my shoes? Did you see my shoes? Unaona hizo viatu? You saw the shoes? Huh? Angenikanyaga hata kwa viatu hivi. Hiyo ni hasara gani? You saw the shoes? Haukuna viatu? Uliona saa yenye ilikuwa kwa mkono. Uliona saa. Wangetoa hata kabanda. Ha? Ule simu zenye zilikuwa kwa mfuko yangu uliona? Simu. T-shirt ya white uliona? Uliona t-shirt ya white? Alafu nataka niende nipigwe vita. Niingie katikati ya vita na Cindy na Jennifer. Wanichafue. Eh? Wanichafue. Wanichafue. Nasimama huko. Yeah. Wanichafue. Wanichafue. Unaona vile nilikuwa nimechana nywele, uliona? Uliona hair brushing? Uliona? Nilichana mpaka hizi eyebrows. Uliona? Nikachana mpaka eyelashes, uliona? Sasa niingie kwa vita nipigwe ama? Eh? Niingie kwa vita nibaki na damu. Ha? Uliona kweli? Uliona nails, nails. Uliona? Eh. Mimi singe kama Cindy ali, lakini wacha niwaambie kitu. Mungu akitaka kukumaliza kwa ground anajua kitu anafanyanga. Kama Mungu hataki kukumaliza, kuna kitu Mungu alifanya. Cindy alivaa dress. Tell me why Cindy kama angevaa ile biker ndani. Kama Cindy hangevaa ile biker, nini ingefanyika? Aki Mungu anatumia watu wake vizuri. Kama Cindy hangevaa biker, nini ingefanyika? Hii video inge trend kuliko venye imetrend. Oh, ile ni kinyasa kulu. Oh, ni kinyasa. Ile ni kinyasa. Lakini hata kukaa hapo na dress. Guys, mimi kuna mwili I advise watu wasivae dress. Watu wasivae dress. Watu walimtroll comment section, walimtroll man. Angevaa kamisi, angevaa kamisi. Kolo ile inaitwa biker sort. Hey, ile biker set, sijui sort. Hiyo biker sort yake bana ilimsaidia. Ilimsaidia. Jennifer, ulijua alivaa pia nadi. Appeal nadi ni ile nguo ya kuuliza ni kuni aje. As in, ni nguo yenye imeanzia hapa full mpaka chini. Yenye ukiwa na muharo unaharia tu. Inaitwa appeal nadi, ni kuni aje. Sawa.
Yeah. So guys, that is what happened. Mimi sijui wanaulizana nini, lakini kuna kitu najua siwezi sema hapa. Wig ilitoka aje? Wig ya nani kwanza? I was there. I know circumstances under which wig ya mpigwa na mpigi zilitoka. Wig ya Cindy ilitoka wakati Mumeru wako na nguvu. Na umejua vita ya mama zina aiming kwa nywele. Si mnajua? Vita ya mama ni uso na nywele tu. Uso na nywele. Mwanaume anataka akupige uppercut. Akufanyie nini? Eh? Akupige elbow. Vita ya mama ni uso na nywele, uso na nywele. Sasa wakati Mumeru alikuja akaona hii ni nywele, kafanya hivi. Kufanya hivi, kumbe Cindy alikuwa na super glue hapa. Nikakimbia na maji juu naona ngozi inatoka damu. Nikakimbia na maji kumpea kwanza, nikamwambia Jennifer tulia kwanza, huyu anaumia. Kumbe ile wigi yake iliwekwa na super glue. Usirudi hapo kuwekewa wigi tena Cindy. Wigi unangolewa unatoka damu. Nilikimbia na maji bwana, nilikuwa na fire extinguisher. Nime sikubeba. Nilikimbia na maji. Mnakumbuka akiwa live nikiwaambia nini? Mnakumbuka? Aoge uso. Do you guys remember akiwa live na watu 12,000? Nikimwambia aoge uso ama nani ako na spirit. I was running to those vehicles asking nani ako na spirit. Nilikuwa nakimbia Enigma hawa. Nilikuwa nakimbia kwa hizo magari kuuliza nani ako na spirit. Sawa? Yeah. But anyway, nataka kupanga second time. Ule jamaa alikuwa anawa separate hata kuwa. Nataka kupanga second time. Nataka kuwaita lunch hao wawili. Sawa? Yeah. Wapigane wapigane mpaka na Cindy nita make sure wamekula kwanza kabla vita ianze. Yeah. Nita make sure Cindy amekula kwanza. Na mtoto mdogo hapa ili so kuna mfanyakazi ako hapa. So mkisikia niongee na mtu, naongea na mfanyakazi, okay? My house manager. Si mnamjua? Alikuja kuangalia mtoto, kuangalia nyumba because kwa sababu sasa hivi bado niko na mambo ninaendelea, mimi pia niko na vitu nafanya. Sawa? So in case msikie naongelesha mtu ni house manager alikuja kuangalia mtoto. Nilirudi na mtoto wangu Nairobi. Umezitoa zote? Mpaka hii ni chafu. Hii ni ya kufunika hawi. Wacha tutaiosha hii weather Unless nitaiweka hapa 3 hours ndio iwash and dry.
Siku ingine.
Lakini nikiwash and spin itabaki na unyevunyevu. So hiyo rudisha ni safi kidogo. Haya, hizo zingine ziko sawa?
Hizo zingine ziko sawa.
Haya, nakuja unaona pale chini ya hiyo wardrobe mzima. Pale chini kuna a lot of bed sheets. Okay? Venye kuna curtains, utoe bed sheets. Kuna hiyo kitanda kubwa iko na bed sheets zake. Ukichukua hii kitanda ingine haiwezi toshea.
Utakuja tu unionyeshe.
Nakuja kukutolea basi. Osha osha kwanza before. Alafu njoo.
Nataka nikianza kuosha nilikuwa nishatandika.
Unaona? Zile nguo zote ziko pale chini kwa kitanda. Kama sio chafu, kama sio safi leta hapa. Sawa? Heri zikae hapa because we want to restore the house to sawa venye ilikuwa kabla ya matanga. So kila kitu yenye iko hapo unaona ni chafu, wewe leta tu hapo. Sawa. Kiburi FM lo, oh sawa. Guys, sasa msiamnitumii pesa bwana. Mimi sipewi chai. Kila mtu aniwekee 500 500. Kila mtu atumie 500 500 hapo. Mimi siwezi wapea chai bwana. Kwa hiyo nimesikia au kulipa gari jana. Nilipa gari zote. Nilipa 42,000. Aya, so this is what happened between Cindy and Jennifer. Sawa. Huyu naye anapiga simu atulie. Sasa guys, lightning iko sawa, niko nje. I hope lightning iko sawa. Watu wa filters ngojeni kidogo, tutarudi kwa nyumba. Namba ni hii, namba ni hii tu, hii iko hapa. Guys, kila mtu atume 500, watu watano watume 500 500, hii chai haraka haraka iendelee. Hao wanapiga simu. Hello.
Hello mama,
Poa.
uko aje?
Niko poa nashukuru.
Mimi nimefurahi vile Cindy alipigwa juu alinitusi kwetu, ni sister ya Mashir.
Wewe ni sister ya Mashir?
Eh,
Umefurahi venye Cindy alipigwa?
si alitaka kunipiga kwetu.
Kwani Cindy alikutusi aje?
Sana vibaya sana huyo ng'ombe. Hata angepigwa tena, akitisha part 2 aende apigwe tena.
Nilishangilia. Unaona vile nilishangilia?
Nilisikia vizuri kabisa.
Niliwacha mpaka na matanga ni focus na vita kwanza. Mimi na support. Na support mpaka wauane.
Hata mpaka ang'olewe hiyo kidonda.
Oh, sawa sawa Sister Mashira, asante.
Wanauliza huyo ni Mo, waambie ni mimi.
Oh, ni wewe ni Mo. Oh, sawa sawa Maureen. Na kusupport mpaka wakupige pia. Hello.
Hello.
Yes.
Hi, Omondi.
Hi.
I'm watching your live from work.
Thank you.
I just want to say I like you so much. I started following you this month, and you're my greatest fan.
And I haven't disappointed you, right?
Not really.
Okay, support me the 1,000 bob there.
I will. I'm in Mombasa. When you come to Mombasa, you call me.
Okay. Save my number, Kiburi FM.
I Kiburi FM, I will save. I'm sending you now.
Thank you. Yeah, guys, those are genuine supporters. Hi, my son. No, my son, go back to the house. Nani, Lavender. Lavender. Call auntie. Call Lavender. Say Lavender. Pew. Lavender.
Yes.
Kuja. Kidogo guys. Fungua shower kwa hii bathroom. Ukifungua shower kwa stima, ufungue shower kidogo for 1 minute. Uchukue kuna kitambaa ya green ya kuoga hapo, uweke hivi kwa maji ikuwe moto. Ikishakuwa moto na maji, ukuje umpanguze nayo uso. Sawa? Aya. Hello.
You have received a reverse call request.
Wewe reverse call utatuma thao kweli?
Collins, mimi ndo
Sema.
nilikuwa mgonjwa, ninajaribu kupanda madarasa wananishukisha.
Ah, ni wewe. Unaitwa nani?
Naitwa Glado.
Ah, yule alisema anaitwa King of Kia what?
Okay, hiyo account.
Ah, uongo, uongo, conman. Kumbe mimi sio conman peke yangu. Huyo ni conman. Si huyo alisema anaitwa Kieni King of the Sky. Na tena huyu anaanza kusema tia kauli. We, wacha sasa niwaambie, awacheni kupiga simu. Anyway, guys, calling is 1,000. Wacha nione kama huyu ametumia 1000 yake. Asante sana. Haya. Guy. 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 Hata si kwa ni asante sana. Guy. Hii, kumbe watu wanaweza support conman. Mtu ametumia 10,000 tena. Thank you so much. Sisemangi jina za gifter zangu. Thank you so much via Remit. Thank you so much. Mungu akubariki. Thank you so much. Unatuchota, si wadanga niwaonyeshe ama ati uongo. Thank you so much. Mungu akubariki. You are here. Mungu akubariki. Guy. Ati uongo. Bro. Wewe unajua timu Omondi FM unaweza fanya nini? Okay, wacha ningoje 10,000 zingine mbili niwaonyeshe nimepata 10,000 ngapi nikikaa hapa nje. Guy. Ati uongo. Hebu kwanza nikate simu ya huyu hii story. Ati uongo. Mimi naweza celebrate uongo. Mbona watu wao hawaniamini? Ati uongo. Guys, do you know there are people who love me a lot outside here? Are you aware of that? Mama nani Minui, so nitumia hata 10,000 huja support kwa hii matanga na chochote. Yaani guys, mtu anitumie pesa usema ati uongo. Ati Collo hizo ni uongo, hakuna mtu ni jaba. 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 Sawa. He.
Received a reverse.
Jaba.
Tuonyeshe. Jaba. Thank you so much. Mtu ametumia pesa, thank you so much. Wacha conversation waseme ni jaba. Jaba. Are you aware this is 10,000, 10,000, 10,000, 10,000? Are you aware? Hizi transactions are today. Hii ni 10,000, 10,000, 10,000, 10,000. Are you aware? Are you aware? Na unasema jaba. Ati fake it until you make it. Yaani kuna watu hawaamini, kuna watu wanaweza nisa. Kolo uongo hiyo ni inaleta jina gani? Collins Omondi. Collins Omondi. Ati hizo ni jaba. Edited. Mimi naweza toa machozi kama na wadanganya. Ati ukora. AI. Are you aware hizo ni vitu moja ni Are you aware? Kolo hizo ni edited, hizo ni jaba. Thank you so much. Thank you so much guys. Thank you so much. Thank you so much. Wacha 10,000 nyingine ikuja hapa niwaonyeshe sasa zikiwa zote. Guys, jina ni Collins Omondi, namba ndio hii hapa. Sawa, asanteni sana. Kolo stand with Liz, wacha watu waongee. Mashi ni mzuri kama
Kolo umesema?
Hi baby.
Basi si umekula pizza saa hii asubuhi.
Nilisahau niko na chai. Huyu angevaa black, ungetuma mamako aninunulie umbwa hii.
Kanyaga.
Black kuna yako imepotea.
Kanyaga yeye.
Kuna black yako imepotea.
Uwa yeye.
Asia wewe.
Mwite
Hii angevaa black.
Kino.
Kino, mwite hivyo.
Umbwa eh. Kwa smart love. Thank you my love. Yeah.
Clock it, clock it, clock it, clock it.
Clock it, clock it. Mtoto ako wapi? Mmemwacha akifua.
Okay.
Mmemwacha akifua.
Ati amemwacha akifua.
Sasa mnaweza kuwa na mtoto sure kwa event kama hii. Timu Hana Beta, unaona timu Hana Beta anaweza niuza mtoto ako wapi? Hakuna mtu anaweza uliza mtoto ako wapi hapa. Kama utiga akihura nguo. Clock it.
Imekuwa baridi.
Si sana. Aki nilisahau niko na chai.
Imagine hata ijapoa.
Haijapoa.
Ni tamu.
Hey. We love you Hannah. Love you too. Hii ni live ya chicha. Nails.
Check.
Check.
Na Bansi. Nails.
Check.
Ajusa.
Ajusa ni nani?
Ajusa ni mimi.
Sijajuza.
Ati you glow, we love you Hannah, love you too.
Wamekufikia.
Ati you glow kabisa.
We.
Hiyo comment imepotea.
Ajusa kucha.
We Ajusa aoneshana kucha we Ajusa.
Ajusa kucha kucha.
Ajusa.
Ay, Ajusa ana kucha iling'oka.
Can I screenshot? Hana anatamani hiyo akizi comment ni mingi.
Zinaenda, unajua watu wamekuja wengi. 5.5.
Ah, mimi hata nimeshindwa kuscroll juu because of my nails.
Eh,
Na sijui what nyaka moto tek totar.
Niwaambia sijui maana hiyo, but mimi ni Nyakamboto Tektotar.
Wewe ni wa?
Sijui maana yake ni nini?
Kwenyu ni?
Katondo.
Sasa unasema Nyakatondo.
Nyakatondo tektotari.
Nyakatondo Tektotar.
Hapo sasa.
Eh.
Nyakatondo Tektotar.
Hapo sasa. Eh. We. Kuna mtu anataka screenshot kucha zako. Haya, screenshot.
Ay, hapa kuna
Hi Shells, hi my love.
Wewe Omondi FM
Kuna mtu ako guest.
Yaani nimerudisha
umesema tunaenda tusikuwe na haraka.
Lakini watu I think wale wengine walishatoka. Mimi ndio natoka sasa hivi, nilikuwa nangoja some people here. Lakini aka kaana kana glow. Haki jameni.
Wakamba wawili.
Ana sister yangu amesema clock it.
Ana mambo.
Poa sana, ukoaje?
Niko poa.
Hata mimi niko poa. Tabia nakupenda.
Ah, hiyo ni
Unakuja?
Eh.
Umesikia
Hana
clock it ni nini?
Sawa.
Ati ana amevaa?
Hana amevaa njums na anaenda Murang'a.
Jums ndo.
Amevaa njums. Unaona hata hatoki kwa gari.
Jums ndo.
Amevaa njums. Amevaa njums huyu.
Jums ni do. Jums ni nini?
Heels.
Ah.
Haujui njums?
Mm-mm.
Njums, amevaa njums.
Ai, chicha surely.
Ndio
Hata kama
Hebu onyeshe
amesema tusikuwe na haraka, yeye mwenyewe
mnasema tusikuwe na
Eh,
hajatoka.
haraka.
hata heri tutafute basi hoteli hapa mbele.
Eh.
Tunini, heri tutafute hoteli hapa mbele.
Hata sijakunywa chai.
Jums ni. Oh, ni pamu. Nikumenya ni pamu.
Nepamo. Yeah. Ne, hata pale kuna mall, hata tugeenda kwa ile mall.
Jums ni pamu.
Ah, twende mbele.
Kwani jana nani Janabi anapanga makende?
Si hapo ndio nataka hiyo klabu mambo.
Shida basi tumemungo. Anapanga makende.
Vibaya.
Ai, kwani inapangwa aje jameni? Ai,
Ama anaweka sellotape.
Na tu ndio anapanga panga makende.
Anaweka sellotape. Anaweka makende sellotape. Anaziweka sellotape. Ai. Tarekodiwa tu.
Akiana.
Ati Chicho umesema anapanga panga?
Kwani ndiye anapanga panga hizo makei. Mimi nilipanga makende zangu haraka haraka. Mimi anasema
Ah, nimechoka.
wa
Ah, wachana yeye.
aka mshenzi.
Ona, hapa kuna nini? Chicha. Oh, hapa. Ningebai.
We, umenichekesha. Ati anapanga makende.
Okay, nakuulizaje Chicha? Huyu msee anatoka wapi?
Si ndio nashindwa kwani haishi Utawala?
Anaishi wapi?
Anaishi wapi?
Sasa ndio nashindwa mahali.
Na mbona ametokea nini?
Na hakuna jam.
Ametokea bypass ya Ruai?
Kwani anaishi wapi? Mimi hata ndio inanishangaza.
Umemcall?
Anaishingi wapi?
Si mimi najua ni Utawala tena. Utawala ni hapa ni pale.
Janabi anakaa Utawala.
Si mimi najuanga ni
Na si hata mimi saa zile umenipigia nikakwambia tunakuja na hii njia.
eh.
Sijachukua hata dakika 5. Wacha sisi tutafute hoteli pale mbele.
Wacha nimpigie ya mwisho.
Tukule mkiongojeana nyinyi. Mtatuambia mali, mtatuambia mkitoka.
Chelsea yako hapo. Chelsea, hebu nitumie private jet.
Ametuma kisses
Hebu nimpembeleza, anaweza kutumia.
Ametuma.
Chelsea. Nitumie private jet.
Haya, toka toka.
Tafadhali. Ah, usitoke.
Toka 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 toka.
Usitoke.
Molo. Molo tumeenda.